Treni ikiwasili katika kituo cha Moshi ikileta abiria kwa wingi mkoani Kilimanjaro wakitokea mikoa mbalimbali. Mapokeo ya sherehe za Krismasi katika ukanda wa kaskazini yamekuwa yakichukuliwa kwa muktadha mpana zaidi. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA, uimarishwaji wa huduma katika sekta ya anga umesababisha ongezeko la watalii wanaofika Tanzania kutumia mapumziko ya sikukuu za Krismasi kupanda mlima Kilimanjaro au kutembelea hifadhi za taifa.
Kuwavutia watalii, na sisi kama viwanja vya ndege tuna benefit kupitia hiyo strategy ambayo nchi imejiwekea. Tumerudi kwenye zile namba tulizokuwa nazo kabla ya Uviko 19.
Kuja na watalii 330 kutoka Israel ambao itakaa hapa mpaka tarehe 26 ndipo wataondoka kurudi kwao.
Sikukuu za mwisho wa mwaka hapa katika mkoa wa Kilimanjaro hukusanya pamoja wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani. Na kama ambavyo nashuhudia, wageni kwa wingi wameendelea kumiminika kupitia uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro.
And we are climbing Mount Kilimanjaro.
Tunapanda mlima Kilimanjaro na baadaye tutakwenda safari Serengeti, lakini Krismasi yetu tutasherehekea mlimani.
On the mountain.
Expect to feel very tired.
Natarajia kuchoka sana kupanda mlima, lakini bila shaka nitafurahi sana kufika kileleni.
When we summit.
Kutua kwa ndege hii kubwa aina ya Antonov ni moja ya hatua ambazo zinaonyesha bayana kwamba sekta ya anga Tanzania inazidi kuimarika na huenda watalii wengi zaidi wakaendelea kuingia hapa nchini na hivyo kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.